Rais William Ruto amesema kuwa mvutano unaoendelea kati ya Marekani, Israel na Iran unaweza kuwa na athari kubwa kiuchumi nchini. Amesema hali hiyo inaweza kusababisha changamoto katika usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa Strait of Hormuz.
Is a reality because of the challenges of logistics and transport across the Strait of Hormuz and the attendant changes of routes.
Kiongozi huyo ameeleza kuwa serikali tayari imeanza kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo ili kuhakikisha hakuna mshtuko wa bei au uhaba wa mafuta nchini. Aidha, amesisitiza umuhimu na utulivu wa soko la bidhaa muhimu.
To find, if necessary, alternative sources that would mitigate any shortages.
Wakati huo huo, rais ameonya wafanyabiashara wa mafuta dhidi ya kuchochea uhaba wa bidhaa hiyo kimakusudi. Amesema serikali itachukua hatua kali kwa yeyote atakayepatikana akificha mafuta au kupandisha bei isivyo halali.
Government of Kenya is not going to entertain any artificial shortages that are meant to benefit profiteers.
Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Susan Mutheu.